Marafiki wakaondoka. Kumbe umaskini pia ukiangalia umaskini ni kitu kibaya sana katika maisha ya mwanadamu. So watu wanaweza kupenda wakati uko nazo, wakati hauna wanakukimbia. Ayubu watu wakamkimbia, akawa hana kitu, hana rafiki. Mke wake kafika kipindi amechoka, maana Ayubu alikuwa anatoka majipu, inaweza kuwa alikuwa na usaha. Sasa kibarua cha yule bibi kwa kumtoa ndani na kumpeleka nje aote jua. Sasa ikafika kipindi hata yule bibi inaweza kuwa kama amechoka, na akawa amesema tukane tu Mungu wako, kufuru Mungu wako, ili akimkufuru basi aweze kuiaga dunia. Maanake mwanamke anaweza kuolewa, lakini Biblia inamtia moyo kwamba usiweze kumuona mtu anapitia kipindi kigumu ukasema kwamba ama ukaweza kumhukumu. Kuna wakati wa kila jambo chini ya jua hili. Kuna wakati ambao pengine kwa sasa hivi mtu yualia, yuko katika machozi, yuko katika huzuni, lakini kuna kipindi Mungu yule yule ambaye alimfanyisha kipindi kile akipitie, na si kwamba ametenda makosa, ni majira, kwa maana tuna majira ya kila wakati. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kupanda. Biblia inatuambia kwamba Ayubu alikuwa ni mtu alipitia kipindi kigumu na kizito, alikuwa anapitia kipindi cha mateso, lakini Biblia inaniambia ya kwamba wakati huo huo alipitia majaribu mengi. Unasikia habari, ripoti, mifugo imeenda, mali imeshuka, mali imedidimia, mali inasambaratika. Ni watu wangapi leo hii biashara zao zinasambaratika, wameanza kukimbizana, imani zao imeondoka kwa sababu hawamwamini Mungu wa kweli. Wajua, unaweza kuwa na Mungu lakini bado ukakuta unapitia majaribu, lakini lengo si kwamba umetenda makosa ndio unapitia kipindi. Hapana, wakati mwingine Mungu anaangalia imani yako ikoje. Watoto tayari wameangamia, bado Ayubu anasema ninampenda Mungu, ninamtumikia Mungu aliye hai. Bibi anasema huyu ni Mungu gani akakuletea matatizo haya? Kuna wakati mtu ambaye amemwamini Mungu, ameokoka, lakini anaweza kutokana na Mungu wake, ile imani iko kwake ikahujumiwa, ikaambiwa wewe umeokoka nini? Umeokokaje mpaka nyumba inakushinda kulipa rent? Wewe ni wokovu gani mpaka unateseka, watoto hawaendi shule? Ni Mungu gani wewe unasema umeokoka? Wakati mwingine tupigia kelele, lakini wakati huo wanadamu ni wengi watakuinukia. Watu wataongea kadri vile wanapenda, watu wataongea kadri vile watakavyo wao, lakini nataka nikwambie ya kwamba Biblia inatuambia kuna matumaini ya mti ukikatwa kuchipuka tena upya. Hata ile ndoa ambayo sio kuwa na imani, wewe ambaye yule mtu ambaye ameolewa na bwana mlevi, nina imani ya kwamba kupitia imani na kupitia maombi kuna vile Mungu anatoa njia na jawabu la kipekee. Daktari anasema kwamba ugonjwa huu hauwezekani, mtu imeshindikana kutibika na mtu huyu abakie tu nyumbani anameza painkillers. Lakini hapo hapo Mungu akatoa njia ili kwamba ule mtu akapata uzima ama akapata uponyaji. Maana Ayubu amepitia kipindi kigumu, Ayubu amepitia matokeo mazito na magumu, Ayubu amepitia kilio, marafiki wamemwondokea, mifugo imeangamia, mali imeondoka, majipu yamempiga. Lakini Biblia inasema ya kwamba alimwamini Mungu na akamwita Mungu hata.